Ni umbali Mungu amemhifadhi, amemtetea, amemjali katika milima na mabonde yote mpaka saizi akifikisha umri, tunasema ni asante. Kwa hivyo pamoja na familia yake na mke wake tunasema asante wote pamoja. Ni vizuri pia tuweke mbele za Bwana tuweze kuomba kwa pamoja tukimshukuru Mungu mamlaka yote. Bwana, hakuna Mungu kama wewe, Mungu wetu unayetupenda, unayetujali Bwana. Baba, ndugu yangu, tizama mahali umemtoa, tizama mahali umempitishia, tizama wewe Mungu umebaki kuwa mshindi katika maisha yake Bwana. Tunayo sababu ya kushukuru kwa sababu Bwana umetupenda. Umri amefika Baba, ni kwa neema yako Bwana, na tunajua bado unamhitaji kwa sababu umempa kazi ya kufanya Bwana. Kazi hiyo bado iko ndani yake, inaendelea. Ewe Mfalme, tunasema ni asante kwa uhai na uzima, asante kwa kumshikilia mkono Bwana, asante kwa uponyaji uliomtendea, asante kwa muujiza, kwa sababu wewe mwenyewe umekuwa muujiza ndani yake Bwana. Tuna sababu ya kukushukuru Bwana, umbali umemtoa twasema ni asante, na mke wake tunamweka mikononi mwako Bwana. Unapoanza safari hii Baba, jinsi uliwashika mkono, tunajua wewe ni Mungu mwenye nguvu. Unaposhika mkono hakuna awezaye kuondoa mikononi mwako Bwana. Baba yuko pamoja nawe. Asante kwa maisha na uhai Bwana. Jamii yake yote naiweka mikononi mwako Bwana, walinde, wahifadhi, wajukuu Baba, kazamwana mikononi mwako. Wewe ndiwe mlinzi mtetezi wa familia nzima, kwa sababu yeye ndiyo kichwa katika familia yake Bwana. Baba, muhifadhi, umtawale Bwana. Asante kwa baraka hizi, asante kwa ushindi, asante Baba kwa kutawala, na ni kwa jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.